Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote mulipo mko wazima na nguvu tele, kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu kwa kila anayemtegemea Mungu wetu. Kwa siku ya leo, ndugu yangu, nakia na mada ya kusema kumkana Yesu Kristo. Kumkana Yesu Kristo. Funika macho tuombe. Baba Mtakatifu uliye mahali pa juu pa kuinuka, tunakushukuru kwa kutupatia tena siku nyingine kama siku ya leo. Sifa na shukrani kwako, tunakurudishia utukufu wako Yesu Kristo. Asante katika jina Yesu Kristo Nazareti. Tazama ni kipindi cha kusema neno lako Yesu Kristo. Tunakualika katika neno hili mfalme wangu. Baba, uwe pamoja nasi, uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji. Baba, atakaposikia neno hili mfalme wangu, wende ubadilishe mawazo yao na neno yao iliyofungwa muda mrefu na shetani, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kufungua vifungo vilivyofungwa na shetani. Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema asante katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, amen. Ndugu yangu, kwa siku ya leo tunaenda kuona title ya kusema kumkana Yesu Kristo. Kumkana Yesu Kristo, utasema mimi ni Mkristo, simukani Yesu Kristo. Utajitetea munamna yako gisi unavyojua, kwa sababu ukiangalia watu wa mingi wa leo wanajiita kuwa Wakristo ni kujina tu, wanajiita kuwa Wakristo ni kujina tu, lakini matendo yao iko mbali na Ukristo, lakini mifano yao iko mbali na Ukristo. Watu wale wanazania Ukristo ni kwenda tu kukanisa. Wakristo wale wanazania Ukristo ni kutenda tu, asema acha nitende tu wema. Watu wa leo wanazania Ukristo ni kufanya tu kila kitu yenye kikiwa anajisikia tu ukifanya, anakujiita niko Mkristo, akifanye tu. Sio vile ndugu yangu. Ukristo una gharama wake. Ukristo una gharama yake tena kubwa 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 mno. Kwa sababu unapojiita Mkristo, Mkristo ni kubeba mfano wa Kristo, ni kubeba tabia ya Kristo. Tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo 26:27. No, Mathayo 26:69 mpaka 75. Banatuambia kusema, basi Petro alikuwa akiketi nje katika kiwanja, kijakazi mmoja akakuja kwake akisema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya vile vile. Lakini akakana mbele yao wote akisema, sijui maneno unayosema. Sijui maneno unayosema. Na wakati alipotoka nje hata barazani, kijakazi mwingine akamuona akamwambia wale waliokuwa pale, mtu huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti vile vile. Akakana tena na kiapo, sijui mtu huyu. Nyuma ya wakati kidogo, wale waliosimama pale wakakuja na kumwambia Petro, hakika wewe ni mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako unaonyesha hivi. Alafu akaanza kulaani na kuapa, sijui mtu huyu. Na mara moja jogoo akawika. Petro akakumbuka neno Yesu aliyosema, mbele ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa uchungu. Huyu ni Yesu, ni Petro. Kipindi wanamkamata Yesu Kristo, Petro aliona ya kusema hapa na mimi nakamatiwa. Akasema hapa na mimi nafanya nakamatiwa. Malgre alimsindikiza, malgre alienda pembeni yake, alienda kuangalilia, alikuwa sasa vile mchunguzi tu, angalie vitapatikana kwa Yesu.
Ile moyo ya kusema na mimi nijitie kwa Yesu Kristu, na mimi niteswe pamoja naye, na mimi nikale pamoja naye katika mateso yake, haikukuwako ndugu yangu. Maana alikuwa tu ni msindikizi, aende aone, kwa sababu angekuwa na ile hamu ya kuteswa pamoja na Yesu Kristu, angelikala paka pale na angekana mbele ya watu. Angelikala paka pale ya kusema ndio na mimi ni mmoja wake. Tukiangalia Simoni wa Kurene gisa alichukua msalaba wake, alijitokeza kwa bila uoga, akasema nitachukua msalaba wake. Lakini Petro alikana, alisikia uoga, aliogopa wanadamu ya kuogopa Mungu, lakini akaogopa binadamu. Ndugu yangu, leo ni kwetu. Tunamkana Mungu kwa matendo, tunamkana Mungu kwa mifano, tunamkana Mungu kwa mateso ya kuchukua mateso ya Yesu Kristu, si tunaikataa. Kwa nini ndugu yangu? Petro huyo alikatala. Petro alikatala, alisema hapana. Sasa na yeye alikuwa tu ni mhudhuriaji wa kumhudhuria Yesu gisa aliteswa. Na yeye alikuwa tu pale kwa sababu angalilie gisa atapigwa, gisa atastakiwa, gisa atapelekwa. Hakukuwa pale kwa sababu ya kusimama katika mateso ya Yesu Kristo. Aliogopa. Aliogopa, akaangalia kile kipigo Yesu anapigwa. Akaangalia ile mifano Yesu anafanyiziwa pale, akasema na mimi nitafanyiziwa. Lakini alitambulikana tu. Banatombea kijakazi mmoja akapita, akamuuliza, wewe ulikuwa pamoja na huyu Mnazareti? Akakatala. Wa pili mjakazi akakuja akasema huyu ni alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti vile vile. Hata masemo yake inaonekana, hata masemo yake inaonekana. Lakini alikataa. Kumbe ndugu yangu, unapojiita kuwa Mkristo hautajificha, hapana. Matendo yako hayatafichama, hapana. Kila kitu kia Ukristo ndani yako hakitafichama. Lakini watu wa leo wanajiita Wakristo, lakini matendo yao ni mbali na Mungu. Matendo yao ni mbali na Kristo, ndugu yangu. Hautajiita uko Mkristo ndugu yangu unaenda kufanya ukahaba. Hautajiita uko Mkristo unaenda kuiba. Hautajiita uko Mkristo uko muongo, unashutu, unafanya kila kitu na unajiita uko Mkristo. Ni Bukristo gani bule ndugu yangu kumfezesha Yesu Kristo? Ni Ukristo gani ule kumfezesha Yesu Kristo? Kwa sababu watu wa mingi ukiangalia wanajiita mimi niko Mkristo. Ukimuuliza huyu, mimi nimeokoka, niko Mkristo, niko mwenda mbinguni. Watu wote wataenda mbinguni. Watu wote. Bien sûr ndugu yangu, sema unachokijua. Hapana kusema kwa sababu mwenzangu alisema, au kusema kwa sababu niliona huyu anaitika ni Mkristo na mimi niitike niko Mkristo kwa sababu tunaingia kanisa moja. Hapana. Sema unavyojiamini ya kusema hapa niko Mkristo kabisa. Ninafuata andiko ya Yesu Kristo. Ninafuata Biblia sinasema. Kwa sababu unapofuata Biblia ndugu yangu na kuitii katika na kuitia katika tendo, usikuwe msikilizaji tu, lakini usitie katika tendo. Hapana. Biblia inatuambia uisikie na kuitia katika tendo. Hapo unajiamini ya kusema hapana, niko Mkristo na nitaenda mbinguni. Kumbe ndugu yangu, ujiamini. Ujiamini ya kusema hapa niko nasema ni uhakika wa kutoka mbinguni, wa kutoka katika ndani yangu ya moyo. Petro alitembea na Yesu. Bali tembea, walizunguluka migini yote, walizunguluka migini ya mingi. Walihubiri, wakahubiri huku na huku. Alikuwa ni msindikizaji tu. Sasa alikuwa ni msindikizaji tu. Huku walienda, huku walienda, huku walienda, huku walienda, huku. Na ukisoma kama ni kitabu kia Marko hivi, kama ni kitabu gani hivi, Biblia anatuambia kipindi Yesu alipaa, alikwenda, bali rudia tena kuloba samaki. Sasa alirudia tena kubyake. Alirudia tena kubyake Yesu akishaenda. Unasikia? Kwa sababu alikuwa tu ni msindikizaji. Na kuna wengine kwa siku ya leo ndugu yangu ni wasindikizaji katika kanisa, ni wasindikizaji wanasindikiza watu. Kwa sababu juu ya nini ndugu yangu? Atajiita ni Mkristo, anajiita mimi niko Mkristo, lakini mifano yake iko mbali na Ukristo.
Na anaenda kuongeza tu nombre mkanisa, anaongeza nombre, anaongeza tu nombre ya watu, kwamba watu walikuwa ni desa, yeye anakuwa wa desa au anakuwa kama ni wa 250, kama anakuwa anaenda tu kuongeza tu nombre mkanisa, watu waone sema anaenda mkanisa. Ndugu yangu, jitahidi. Unapojita Mkristo, ndugu yangu, jitahidi ujikane. Ujikane, usitokele kama Petro. Hapana. Petro aliona ya kusema hapana, sitaiweza hii mateso. Aliona gisi Yesu anapigwa, aliona gisi Yesu anapigwa, aliona gisi Yesu anasulubiwa, akasema sitaweza, hapana. Sitaweza, hapana. Hii mateso niichukue. Anaikataa. Anaikataa, anakuwa mzuriaji tu pale wa kuangalia Yesu anapigwa, Yesu akipelekwa huku anaangalia, Yesu akifanyiziwa hivi anaangalilia tu, anashindwa kuitika tu. Angeitika kungekuwa chochote angemfanya, angepigwa senge pale kwa watumishi wengine. Nasikia. Sasa Yesu Kristo kipindi alifanyizika vile, jogo ikawika, Yesu akamwangalia, akamtazama, akakumbuka kusema Yesu aliniambia kabla jogoo ya wika, kabla jogoo ya wika nitamkana mara tatu. Sasa akajitambua, inakuwa too late. Akajitambua. Lakini kwa Mungu hakuna nyuma, ndugu yangu. Kwa Mungu hakuna nyuma, kwa sababu kungelikuwa nyuma kama na watu wengine kama yaokoka, ingelikuwa sema kwa Yesu kuna mpaka, kwa Mungu kuna mpaka ya kusema hao wenyewe washaokoka, njoo basi, ingekuwa ni mwisho. Lakini ndugu yangu, kwa Mungu hakuna mpaka, hakuna nyuma, hapana, hakuna kuchelewa. Fanya nguvu ndugu yangu, wewe uliomkana Yesu kwa matendo, uliomkana Yesu kwa mifano, uliomkana Yesu kwa masemo, kwa maneno, kwa kutazama. Fanya nguvu ndugu yangu, mrudilie Mungu. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako ndugu yangu. Tengeneza maisha yako ndugu yangu. Mungu ana mipaka? Hapana. Mungu ana mipaka. Popote unapojitambua unamkimbilia Mungu. Angalia Petro alijitambua akasema Yesu alisema, Yesu aliniambia, akamkimbilia mbio sana. Akaenda kulia, akajutia. Kutubu ni kujuta, kutubu ni kulia ndugu yangu. Ni kujutia ndani yako ya moyo. Sio kusindikizwa tu kusema sema hiki nilifanya hivi. Unajutia mbele wewe mwenyewe, unajutia. Petro alijutia. Petro alijutia akasema nimefanya kitu gani hiki? Nimefanya nini? Akajutia. Na hapa toba yake itaenda kwa usalama, sio ile kusindikizwa. Sema hivi, tubu hivi, fanya hivi, haitoki ndani ya moyo wako. Ile ndugu yangu sio toba, hapana. Hiyo sio toba, hapana ndugu yangu. Hiyo sio toba ndugu yangu, hiyo sio toba. Hiyo sio toba ndugu yangu. Toba inatoka ndani yako ya moyo. Toba inatoka ndani yako ndugu yangu. Ujiangalie, ujiangalie. Ujiangalie ndugu yangu, ujiangalie. Jiangalie ndugu yangu, wapi umemkosea Mungu? Wapi umemkosea Mungu, ni pa nini? Ujiangalie ndugu yangu. Mungu huyo anakupenda. Mungu anakupenda ndugu yangu, Mungu anakupenda. Usijidharau, usijiangalie sana nishakosa vingapi hapana, usikatishe tamaa. Watu usio wanakatishana tamaa ndugu yangu, ujiangalie ndugu yangu. Tunamkosea Mungu kwa matendo, kwa maneno, kwa mifano. Lakini Mungu hatuachi. Huruma yake iko tu juu yetu, anatufunika. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. Toba ni kusikitika. Toba ni kunungunika ndugu yangu. Ujiangalie ni wapi penye umekosea Mungu, ni wapi ndugu yangu, ni wapi, ni kwa matendo. Wapi umemkania hapo Mungu? Wapi umemkana Mungu? Ni kwa matendo, ni kwa mifano, ni kwa maneno. Kama ni kwa matendo, ndugu yangu, mrudilie Mungu. Mungu yu tayari kila sana, kila siku. Usimwache Mungu kwa ajili ya vitu vya dunia ndugu yangu. Usimwache Mungu kwa ajili ya vitu visivyostahili ndugu yangu. Pambana na wokovu wako. Kama kujiita Mkristo mwenda mbinguni, jiangalie masemo yako, angalia ulimi wako unatamka kitu gani, angalia kila kitu unavyotembea kwa siku, unafanya kitu gani. Ndugu yangu, Mungu akusaidie. Title ya leo yasema kumkana Yesu Kristo. Mungu akusaidie na Mungu akupatie neema ya wewe kumkubali.